Thoughts za watu inakujenga yani.
Oh yeah.
Ni kama alivyosema Tony hapo.
Ah, mega people ndio tajiri. Sawa. Yaani
Hamna yani
baba, rekodi huku, rekodi hivyo.
amekwambia kitu.
Ah, kameramani wako sio hapo?
Amekwambia kitu ambacho utakujifunza next time.
Yaani kwamba
Of course.
Nimwambia wana hela zetu nyingi sana hawa.
Yaani unatakiwa kuzingatia kuna vitu vingine mimi kwenye video pia mimi sipendi na viweka.
ila
Kwa sababu yani haihusiani na sisi yani. Unajua sisi tunaona vingi wa wazungu.
kwanza playlist yangu.
Sasa wazungu wakiona vyetu wanavutiwa.
Unaona kwanza playlist yangu. Ukiona mbele na kimshale manake hiyo iko hapo hata kama hamna data imesha download. Ah, kiboko hiyo. Hiyo kiboko, yani katika vibao kiboko. Nikinunuaga muziki mpya na testia ni hicho. Eh bwana, nimekuja kwa brother wangu kwa mara ya kwanza leo brother Alikiba nimekaa naye, hatujaongelea kabisa masuala ya muziki. Leo nimewaidha namna ya kumjua Mungu, namna ya kumjua Mungu.
Maisha.
Aache mambo ya ndumba. Aache mambo ya Sasa brother Ali.
Amekuonyesha ile video anamchinja nini nyau.
Ah, no. No.
Brother Ali, naomba niongee kitu hapo hapo kaka.
Acha mambo ya ndumba. Umenistua ulivyochinja paka.
Nisikie basi.
Wallahi billahi. Nisikia vibaya sana.
Hata kaka sikiliza.
Kawaida yake huyo.
Umekuza mpaka nimemfukuza kwenye kikao. Kama wewe vipi wewe?
Iko hivi. Iko hivi. Kiuhalisia naomba niulize. Namuuliza brother hapa. Ukienda hospitali ukamtibia mtu akafanya operation India akarudishwa, daktari akamwambia bwana jaribuni upande wa pili. Wewe unadhani upande wa pili wapi? Nimrudishie kamera.
Kuswali kaka. Maana yake kuswali,
Kuswali upande wa pili inabidi uswali.
Subiri. Tulia. Subiri basi kwanza.
Kwa pili wa Mungu.
Eh.
Upande wa pili?
Mungu anisomee dua na nini?
Usifanye hivyo bana. Wala wanamaanishaga upande wa pili kwenye vitu vya Kiswahili wanaongea kabisa.
Kwa nini usiulize?
Sisi tunaelewa sote kwa Kiswahili tunaelewa kabisa hapa ni Badhali, sikiliza.
Aulize upande wa pili wapi?
Umeona ukirogwa ili upone inabidi na wewe uende kule kule kwenye kuroga.
Wanakwambia nini?
Huwezi kuroga ukapona kwa nani?
Sasa mimi nitakwambia kitu ambacho ulikuwa hujui.
Kwa sindano.
Qur'ani ina tiba ya kila kitu.
Blaza kitu ambacho sasa na wewe si Muislamu sasa hiyo sasa unasubiri sana, mimi sijakataa.
Mpaka hospitali wanatumia hiyo. Ah, una haraka.
Mimi
Wewe unasubiri sana gani mimi?
nikitaka nikuzime mic in time lazima kule hiyo ndio chafu na kitu kiminyali. Imekata. Nikitaka nikuzimie mic wewe puuzi kweli.
Ingia na balaa lako. Kwa sababu hatukai pamoja kaburini, utakaa peke yako. Hilo ndo la muhimu.
Mimi najua hilo kazi ndio nimefanya leo. Naonekana mimi kana kupotosha. Ila nina uhakika mimi kwenye upande wangu niko sawa.
Kazi wewe unapotosha.
Hii kanzu imefanya.